Kwa hiyo mimi nasaha zangu sasa, baada ya kumaliza ufafanuzi mfupi katika mengi aliyozungumza Sheikh, hasa kupitia hadithi hizi mbili, nasaha zangu, tunapokumbushwa tukumbuke, na tunaponasihiwa tunasihike. Tunahitaji ilmu. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amekupa mauhiba, amekupa ufahamu katika jambo la ilmu, wasomesheka, waelewa, waweza kuhifadhi, kuna juhudi binafsi zinatakiwa zifanyike, na hili ni jambo mara nyingi nalizungumza. Tutoeni juhudi kubwa na himma alia katika jambo la ilmu. Sisi tutakana tuvuke pale mahali ambapo wenzetu wamekoma, pale walipofika mwisho pale, sisi tupavuke, ndio tutaweza kufanikiwa katika safari yetu ya ilmu. Wapi hapo? Wasomaji wengi wanaosoma husoma vitabu kwa vile walivyokaririshwa. Kasoma kwa shekhe wake, kapewa tarjama au kapewa maelezo na sharhi ya shekhe wake au shekhe yule, basi kwa anakijua kile kilichoelezwa pale, lakini uwezo wa kufanya bahthi na kuyahariri masala wengi katika watu hawana. Leo ukizungumza masala itakuwa ni rahisi, mtu atafungua simu yake ataangalia, azungumza masala fulani, tap tap tap, anaangalia katika Google kumesemwaje. Pengine kuna makala nzuri imeandikwa na mmoja katika waandishi wazuri kabisa, kafanya bahthi yake, atasoma kwa sababu ufahamu wake, atajifanya kama vile na yeye ameelewa masala vile, ataleta ilmu kwamba masala haya yako hivi na hivi, kumbe kasoma makala ya watu huko Google. Wasomaji wengi wa ilmu hivi sasa, wale wenye werevu wa kuangalia na kuchungulia kwenye mitandao wako hivyo. Makala imeandikwa kwenye Facebook au wapi, atasoma katika masala fulani, atazungumza kama kwamba ni yeye. Kadhaa ziko nyingi. Huu si utaratibu wa sawasawa wa ilmu. Wasaidia, nawaambia wazi, wasaidia, lakini sio njia ya ilmu. Au umepata risala ya shekhe fulani ukaisoma, wakusanya huku na huku na kule na kule, kama vile maneno yako waunganisha dot dot dot, waunganisha, yamekuja maneno fulani kana kwamba maneno yako. Haya ni katika mambo yenye kuua ilmu, kwa sababu hao waandishi wanaoandika hizo makalat kwenye hiyo mitandao ni watu kama sisi. Kuna vitu vinawasukuma, hawa ya nafsi, wanasukumwa na utashi binafsi, wana dhaifu, wana kadha. Wewe unachotakiwa kufanya ni kuyakusanya maneno ya wanawazuoni na maneno yanayoandikwa, uyahariri, ufanye bahthi yako wewe. Hiyo takhriji walioifanya pigeni khata min awwalihi ila akhiri. Au anaweza akaleta maneno mazuri lakini akakuchenga mahali, lakini kwa sababu si mtu wa bahthi atakudanganya tu. Sasa talibul ilmi hawi hivyo, vuka hapo. Akizungumza masala fulani ya shirki, bid'a, kadha, kama vile maneno yake, wewe vuka hapo, mvuke huyo. Haiwezekani kuvuka kama wewe huna himma ya kuishi na vitabu vya ilmu, huwezi. Tumeelewana? Sasa sisi himma zetu ziwe ziko juu zaidi kuliko hapo. Sasa hivi tunapokea, lakini lazima ufike wakati uvunje kalamu ya nasakh. Vunja kalamu ile, chukua kalamu ya takhriji na bahthi. Sasa hili haliwezi kuja kama wewe hutajizoesha kwenye jambo hili, na watu wengi wanafilisika hapo. Wenzetu wamefikia hapo, sisi hapo tupavuke.